Nataka kusema hivi, kama tumefuatilia mitandao na tumeona zile picha kama za uongo, serikali msimamie hili jambo ili kutenda haki. Mle ndani wameonekana mbwa, Mheshimiwa Spika, kama yule mbwa wa Wema Sepetu anaitwa Nunu, wako kule Ngorongoro, wako. Kuna mbwa German Shepherd wako mle Ngorongoro. Sasa tunajiuliza, hivi mbwa kama yule atakaaje na wanyama wa kawaida? Ndio maana wanyama wanakimbia, wanawaacha watu. Lakini Mheshimiwa Spika, nikwambie kengele ile ya kufunga ng'ombe shingoni ile, si tunaita chidodolo kwa sisi Wagogo. Ile kengele ikilia pa mara moja hivi, faru anaenda kusimama Morogoro spidi yake. Sasa niambie, huyo faru atarudi saa ngapi mpaka mtalii aje amuone? Kwa hiyo ndugu zangu, tukubaliane kwamba haiwezekani kwa hali tuliyonayo sasa kuchanganya kati ya watu pamoja na hifadhi kuishi mle ndani, haiwezekani. Lakini Mheshimiwa Spika, ukitaka upime kwamba utajiri sasa unaanza kutuondolea utu. Tumepata taarifa mle kuna vijana watatu wameliwa na simba na picha zao zimeonyeshwa. Umeona hata mtu mmoja, hata mbunge au eneo hilo au wahusika wa eneo hilo wametoa hata pole? Ah, jamani, maisha gani haya? Haya ni maisha gani? Mimi nataka niwape pole familia ambazo kwa namna moja au nyingine wamewahi kuzulika na wanyama. Tuwape pole wenzetu ambao wamepoteza watoto wao kwa nyakati fulani kwa kuliwa na simba.
Vilikuwa vitoto vidogo vya miaka 10 na 12, viwili vililiwa,
Hatuwezi tukaishi maisha hayo. Yaani mali inatuondolea hata utu wa kushindwa kuthamini kwamba wenzetu wanaishi mle, wengine wanajeruhiwa.
watoto wawili waliliwa na simba.
Eti wakasema vita vita.
Haiwezekani Mheshimiwa Spika. Vinginevyo watuambie kwamba ule ni uongo na wachukuliwe hatua. Lakini kama unaweza ukafuga mbwa mle, hatari kabisa, mbwa wakubwa kama wale. Mimi niwaombe matajiri wachache ambao wananufaika na ile mifugo na serikali, tuwe tukafanye sensa. Mkitaka kuprove hilo, tufanyeni sensa. Wale kondoo wamewekwa mpaka bei, kondoo mmoja anauzwa shilingi 500,000. Alafu mimi nibaki maskini. Nani kakudanganya? Huyo kondoo sio wake. Kwa hiyo watu wanafuga makondoo makubwa mle kwa sababu huduma zote za bure, alafu wanaenda kuyauza, wanapata hela, wananunua VX. Yule mchungaji yuko mle anabaki na umaskini wake. Na asikudanganye mtu Mheshimiwa Spika, zile familia haziwezi kusoma, familia za wale wanaochunga, kwa sababu baba achungi kila siku, siku ya pili anaachia watoto, wanaacha kwenda chuo mkafanye kazi ya tajiri. Ndio wale watoto ambao tunawaona picha zao zinarushwa kwenye mitandao. Kwa hiyo mimi nataka ni conclude ndugu yangu, sio kama naunganisha kama waziri, lakini nataka niseme hivi, mimi naunga mkono hoja hii. Serikali naomba niwashauri wale watu, tafuteni namna ya kuwaondoa mle kwa namna mbili. Wanaotaka kuondoka kihiari waondoke kihiari kuanzia sasa. Mkajipanga, orodhesheni wanaotaka kuhama wahame, wapeni kifuta jasho chao, tafuteni eneo la kuwapeleka. Wanaotaka kuondoka kwa sheria, leteni sheria tubadilishe, waondoke kwa sheria. Yote hayo mawili yafanyike. Yote mawili yafanyike. Anayetaka kuhama kwa hiari ahame kwa hiari, anayetaka kuhama kwa sheria, sheria sio msafu. Lete hapa tubadili sheria, sisi tunatunga sheria, aondoke kisheria. Yote hayo yanawezekana. Nchi si ya kwetu jamani. Wataondoka kwa sheria, kama kuna mafao walipwe, waende wakaka, na huko wanakoenda wapewe hati za kumiliki ardhi. Tusiwapeleke tena kwenye eneo la kuwapangisha. Maisha yao yakishaanza kuwa mazuri tunasema tena hapa hameni. Hapana Mheshimiwa Spika, tuwatengenezee structure nzuri ya shule. Mwaka 2018 Mheshimiwa Spika, wote ulikuwa na kipindupindu kwa mwaka mzima hakikuondoka. Leo tunashindwa kuhurumia watu jamani. Mtu anawezaje kukaa na kipindupindu kwa mwaka mzima? Watu wangapi wamepotea pale? Watu wangapi wamezulika pale? Lazima tuangalie maisha ya watu. Lakini mle ndani kuna minada. Jana nimeona kwenye gazeti limeandika kuna minada miwili kila wiki. Minada unajua inapokusanya watu wengi, magari mengi, hata mnyama gani atastahimili hiyo hali jamani? Hebu mimi namuunga mkono serikali. Waziri, lete hapa habari wanaohama kwa hiari orodhesha, hamisha, serikali kafanyeni sensa, kila mtu asimame na mifugo yake. Tutashangaa hali za wale watu na mifugo wanayomiliki pale, na hapo ndo tutajua kina nani wanafugia pale. Na inawezekana hata wale wanaochunga zile mifugo hawalipwi hata hela, anaambiwa kunywa maziwa tu, ng'ombe hizi ni za bwana mkubwa. Hii haiwezekani nchi hii watu kuanza unaishi unawafanya wenzako kama watumwa katika nchi ambayo tumedai uhuru na tumepigania uhuru wa nchi. Hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikuombe serikali ije na tamko rasmi, wanaohama waanze kuhama mara moja, sio swala la kuchelewa, sio swala la kuchelewa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Nasema ng'ombe inawezekana ni wa Simba, inawezekana.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe rafiki yangu na mdogo wangu Mheshimiwa mbunge wa Mtera taarifa kwamba kama pendekezo ni kuwahamisha wafugaji au kuleta sheria ya kuwaondoa wafugaji walioko Ngorongoro.
Mvumi.
Mkataba uliokuwepo ni kwamba walitoka Serengeti kuja Ngorongoro.
Kama tunatunga, kama mna mawazo hayo, maana yake mtenge, mrudishe.
Mheshimiwa Ole Sendeka, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unazungumza kana kwamba bunge limefanya maamuzi. Hayo ni mawazo ya mbunge mmoja aliyesimama kuchangia. Tusije tukatuma ujumbe huko nje kana kwamba kuna watu wamekaa mahali alafu msemaji wao ni Mheshimiwa Lusinde. Yeye anachangia kama mbunge mwingine. Sasa usifike mahali wasema kama mawazo yenu kina nani sasa? Kama maamuzi yenu kina nani sasa? Ni Mheshimiwa Lusinde anachangia na wewe unataka kumpa taarifa. Kama unayo taarifa mpe. Kama ni hicho ulichotaka kusema, nadhani hicho ukishikilie kwanza. Bunge halijafanya maamuzi yoyote mpaka sasa.
Mheshimiwa Spika, nakuheshimu sana, nakaa.
Asante sana. Mheshimiwa Lusinde, malizia mchango wako.
Basi na mimi nachukulia kwamba kakaangu hajasema chochote. Mimi naendelea kuishauri serikali ifanye mambo mawili. Ilete hapa orodha ya wananchi wanaotaka kuhama kwa hiari, iwasaidie kuhama, wasije kuwa wanatishwa. Wengine wanakaa mle kwa nguvu, kwa sababu kuna mabwana wakubwa na mababu wanawatishia. Wanaotaka kuhama kwa hiari, wekeni wazi orodha yao na waondoke eneo lile. Wanaotaka kuhama kwa mujibu wa sheria, leteni sheria tubadilishe, wahame kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika, asante sana.